Abedi TV, jicho la nyumbani.
Na mpenzi mtazamaji wa Abedi TV, siku ya leo ni siku ambayo tumekuja kuzungukia wazee wetu ambao wana matatizo. Kweli sisi tuna matatizo hapa, lakini kuna wale ambao wana hali duni zaidi. Na siku ya leo nimekuja kuona familia yangu, kwa niko na bibi yangu hapa, ana matatizo makubwa sana. Bibi yangu ni mtu ambaye alizaliwa yuko mzima na uzima wake, akatoka Lugufu akamia humu, lakini hali ikaja ikabadilika ghafla mpaka sasa hivi bibi yangu haoni, na hali yenyewe ni hali duni sana. Ukiangalia mazingira hayaridhishi. Kwa hiyo hali inakuwa na naweza kusema inakuwa ni hali ya sio hali nzuri sana kwake, kwa sababu hali yenyewe tu mwenyewe ukiona kwenye mazingira, ukiona nyumba na hali anayoishi inakuwa ni hali duni, hairidhishi. Kwa hiyo tukakuja kuongea naye kuweza kujua tatizo ni nini na labda mahitaji ambayo anahitaji, yule ambaye ana moyo, yule ambaye ana moyo wa kutoa, yule ambaye amejazwa na roho ya Bwana kumaliza mwaka aweze kumaliza naye, aweze kujua kiasi gani ya kumsaidia bibi ya kutoa ile kidogo. Wanakuambia heri mkono wa kutoa kuliko mkono wa kupokea. Na wewe ambao unatoa hii riziki yako kidogo kumsaidia bibi kwa chakula, kwa mavazi au kimatibabu, basi Mungu atakusaidia mengi zaidi kwa kuwa utakuwa unawekeza kwake. Kwa hiyo ningependa ungane na mimi ndani ya hichi kipindi kama dakika 5 tuweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na bibi yangu hapa. Niite J4G 255 napatikana. Leo niko TV yako pendwa, TV ya nyumbani, Abedi TV ambayo inafundisha, inaelimisha hapa hapa. Kama hujasubscribe, fanya kusubscribe, kulike, comment wa kuanza kupata update nzuri kutoka hapa Abedi TV. Na kama bado uko mbali, sogea. Ulikuwa ukizoea kufuata habari mbalimbali huko kwenye TV mbalimbali, sogea Abedi, inakuwa karibu yako. Jicho la nyumbani uweze kufahamu mengi zaidi. Nisikuchoshe, tuongee na bibi tuweze kufahamu mengi zaidi. Hao chobali. Labda unaweza kuhadisia watu kidogo kuhusiana na hali ambayo ilikukuta, ilikuwaje mpaka ugonjwa huu ukakukutia?
Nachwa Kongo nile nzima. Itenda yanja ko yanja sasa nile nzima, yanja mbandaka nile nzima, nabuta bane bana bachokonjwa mwana wa kwanza akonda ali Bulunda na bani 15 wanlume yani ula hata bino wane nlume hawa abila askari achuila wetu obenenene twachwa na umatua nachwa pambana nao na uno nshimwenda hata bino shalubuta nake hata bino bini ekyana tuiana mbuka ikibuchiwa karibu ni yungu ingechi tuiana byangene twacho ano abukimbizi twacho twase na Lugufu nile byangene shile na matatizo na ntu nunkambi kambi ya Lugufu ya belo nachu ana twacho nno bechuba bile bagari ya mwisho isaka Lugufu hata bino binalu yana nno lusuku lo wa mtoto kyomanya nibeki ulu ola obenenene nobule nane nibeki tule monseketera nobule nane leno sisu leno na welwa ningelwa na nchanga meso nobe chwa tuwabeke monseketela nsanga washingela bibili he nobyo wane mwane senga amusakano ubanda achina meso mola milebo naya ule seki we bombo yane ndomi akate nele milebo yane ndomo la numanane aki ano LD ale goma ni ubope sake wo moto ndile unomboka nanji ano LD OLD na malisha mechi nachi bope le nyoto anya sisu bibi wanganga nile mo ya madawa nile mo be wana lazo mo hospitali ati binu lalo imalo ilalo endelea lino lengelea kyabu ilo ibibi naya kabanga nayo bolo leno lya wokone ale leno ilele sawa nohebwa madawa lili pasulwa shachule na pasulwa nohebwa madawa ni tangu tumanie mama dawa machu uwa nayo olya bani matere katangoleka nayo olya babu basoshi katangoleka namona ntema wakela buso ni anana mbuka hata ibino. Sasa bino tashikile longe bantu kochane bale bulaya baila laki chinga tisatu Nakucha ino tantile ano falanga chani ya naidya naya na laki chinachi. Ngila nalwetana byangene polisi nalwetana sawa ya sokofu nalwetana sawa tuyuhula paka o. Kete daktari opima ino ukyo mwangibwa o. Ni ubope mama meso mobe tamari bia. Mi iyobe yalala. Mi ita yabola hata sainga. Mi iyalala ndino tangwana uwa dawa. Mi etangu uete. Imwetana nasola ikyo dawa. Inosi ni moba nalegea ilegea shitenga ingo. Bino dawa ya binini bya mwisho bya walunusuku.
Asante.
Washishika lichupa imuchunga ishile hinde. Inoso anato echibo ndolo niwo muyu eta inga chinga chibi.
Asante. Bwana, umesikia mengi sana historia kuhusiana na bibi yetu alivyotoka nyumbani mpaka kufika hapa, alikuwa ipo mzima na mpaka sasa hivi dawa zimekwisha na uwezo wa kwenda kununua dawa haupo. Labda wewe ambao uko hapo unatufuatilia kupitia Abedi TV Jicho la Nyumbani. Jicho la Nyumbani leo, kama nilikuambia, tunatembelea wazee kuweza kujua matatizo yao, na ukiwa na moyo unaweza ukawakumbuka wazee. Unafunga mwaka na wazee, ukikumbuka wazee mwanangu utafaidika mengi zaidi. Mzee ni changamoto ambayo anazipitia, dawa zimekwisha. Pia anakwambia akitumia hiyo dawa anakuwa analegea sana na chakula kinakuwa ni hafifu kwa mzee. Ugali kama wa mahindi ambao tunakuwa tunapokea anakuwa hatumii, unaona.
Nyatiki
So njegele tena hatumii. Kwa hiyo wewe ambaye unafuatilia TV hii, kama una moyo na Mungu amekusaidia umepata kidogo, basi ningekuomba uweze kufunga mwaka na wazee. Abedi TV Jicho la Nyumbani lipo kwa sababu ya kusambaza kile kidogo ambacho pata, kuwafikishia walengo ambao wanahitajika kupata msaada huo. Umeshasikia mengi na kwenda upande wa pili kwa mzee kuweza kusikia naye machache ambayo alikuwa nayo kuhusiana na bibi yetu ambaye alikumbwa na ugonjwa wa macho. Pia ni mdhaifu, ni msiojiweza na umri wake umeshakwenda. Umri wake ukilinganisha ni kama, naweza kusema ni kama umri wangu mara 3 au mara 4 au mara 5 ili kumfikia. Kwa hiyo ni neema sana kuwa na wazee kama na hawa. Wengine wanakuwa wanajivunia sana. Kuna wengine mpaka sasa hivi wanakuwa hawana wazee kama na hawa, ni umri kama na hao ambao bibi yuko nao hapa. Japokuwa hujafahamu kwa majina, utafahamu baadaye na kwenda upande wa pili tuweze kumsikia mume wake, baadaye tutarudia kuja kusikia majina yake bibi mwenyewe ambaye anasumbuliwa na matatizo. Babu, shikamoo.
Marhaba.
Tuambie hili kwaje wewe kwanza, kwa majina kwanza.
Jina mimi.
Majina.
Jina naitwa Clema.
Clema. Jina ambalo unajulikana nao mtaani hapa nyumbani. Kuna jina ambalo tulisikia.
Hapa hiyo jina ni Defao.
Defao, Mizisie.
Tena. Sasa na vichekesho. Mimi naitwa jina ya baba na mama Clema.
Clema.
Atuku na babu mzao wa baba Atuku.
Lakini jina la utani Defao. Tuambie ilikuwaje mpaka huu ugonjwa ukatokea kwa bibi, wewe kama wewe?
Maalum. Mimi ni mume wake.
Ndio.
Na miaka 30 naye. Hatujazaa naye.
Ndio, ni mpango wa Mungu huyo.
Wa Mungu. Basi tulitoka ile kambi ya Rugufu, niko naye, ananiona na yeye na mimi namuona. Lakini kuja shangaa kuingia mwi kambi kunilalamikia eti jicho bwana, nimetupiwa kitu kwenye jicho.
Jicho.
Ipi tena? Unajua mwanaume ni nguzo. Kucheki labda nani
Nyumba inaweza kuwa ilipata matatizo, labda uchafu.
matatizo au uchafu labda mnge. Bwana, hii tulipewa nani, hii ni siara tupatia mataa. Kumtoa kufungula hamna kitu. Ikaendelea, twende hospitalini. Maombi Mungu. Nachuchumaa, namwomba Mungu wangu nisaidie.
Lakini haikuwezekana.
Ikiwezekana.
Sawa.
Basi mke wangu ile jicho moja ikadumbukiza mwenzie.
Nikaambukiza wengine jicho la pili.
Basi nikaanza kuona macho nakuwa ruzi. Twende wapi?
Hatuna franga hela. Basi anza kutia hii miti miti shamba shamba,
Shamba.
kumbe naenda maliza kabisa.
Ase, pole sana. Tumwachie Mungu, yote ni mitihani ya Mungu, labda atamsaidia tu atapona kwa ajili ya maombi, na watu ambao watasaidia ni watu ambao watatazama. Labda unaweza kuwa na mchango wako, unaweza kumagizia bibi anunue dawa, kwa sababu dawa zimekwisha mpaka sasa. Bila hivyo chakula hata mavazi inakuwa ni changamoto kubwa sana kwake. Bibi, labda kwa majina pale.
Jina langu mimi naitwa Faila Kayamba.
Labda unaweza kuwa na ombi kwa watu ambao wanakutizama. Labda wakusaidie nini, dawa, aweza chakula, unaweza kuambia wenyewe, labda asikie sauti yako.
Asikie vizuri
Labda bibi bana hana cha kusema mengi zaidi sana, ashaongea na ushajua tatizo ni nini. Kwa hiyo kikubwa tu ni wewe kufungua moyo wako na kuweza kujua kuishi na wazee. Wanakuambia mji ambao una wazee bana, huo mji hauna baraka, kwa sababu utakuwa mauaji mengi. Sio vijana wa sasa hivi tunakuwa makatili. Unakuwa ukinizingua kidogo hapo hapo mimi nakukatilia kichwa pale, unaona. Lakini tukiwa na wazee wanatupatia ushauri, wazee pia wanatuelimisha
hapo mwanangu, wewe bwana, uende hapo kwizera.
walivyoishi zamani. Kwa hiyo tunakuwa na familia bora pia, na watoto wanakuwa wanapewa mawazo mazuri, inakuwa inapendeza. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuombe ndugu yangu, fungua moyo uweze kuishi pamoja na wazee pia. Kile kidogo ambacho ulipata basi sherekea mwisho wa mwaka ukiwa na wazee. Basi sina mengi ya kusema, ulikuwa nami J4G 255 nikiwa Abedi TV, Jicho la Nyumbani. Jicho la Nyumbani sikia leo tulikuwa tunatembelea wazee. Tukutane siku nyingine. Chao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.